Juaje kwamba wewe una jini katika mwili wako? Ni mifumo mitatu tu ya kugundua. Kuna watu wanajiona wao ni smart sana. Ni wasomi. Wao majini wao ni mbali sana na wao. Ni watu ambao wanasema wao wanajiona ni wana hadhi, majini kwao hayawezi kuwafikia. Lakini nataka nikwambie kuna mtu ana majini anapandisha kabisa. Anapiga kelele, anaweuka, akili inaruka. Wakati mwingine majini wanasababishia na kuwa na kifafa. Lakini kuna mwingine ana jini lakini hajijui kama mimi nina jini katika mwili. Mwingine ana jini na anajijua mimi nina jini, lakini jini langu hili limetoka kwenye mizimu ya nyumbani huko. Nataka niwe naenda kutambikia huko nyumbani. Sasa utajuaje kwamba wewe una jini? Ni aina tatu. Kwanza kabisa, dalili ya kwanza, unakuwa blocked. Umefungwa, unakuwa una kifungo. Kifungo hiki kita contains katika mambo tofauti tofauti. Inaweza ikawa ni katika kazi. Kazi zikawa zina mikosi mikosi tu mara kwa mara. Ukiingia katika kazi mara umetukanwa, umechukiwa, umefokewa, mbona haupendwi, unakasirikiwa. Ukienda katika labda ni dereva uko barabarani uko unaendesha, unashangaa matukio ya ajabu ajabu, ajali zinataka kutokea mara kwa mara. Hii ni dalili ya kwanza. Lakini inaweza ikawa katika mahusiano, unafungwa. Kila utakayekuwa naye mnaachana. Kila utakayempenda basi unajikuta akienda anakutenda. Lakini pia inaweza ikawa ni katika biashara. Umefungua biashara nzuri alhamdulillah, umejitahidi kuipambania biashara yako, lakini unajikuta mbona ile biashara mbona haiendi vizuri, kila ninachokifanya inakuwa ni hasara tu. Zile faida hazionekani, inakuwa ni hasara tu, unakuwa ni blocked, umefungwa. Lakini pia inaweza ikawa ni katika ndoa. Kwa nini mmeoana alafu mnaishi, lakini ndoa haina raha, haina amani, haina utulivu, ni ugomvi, ni kutishiana amani kila siku. Hii ni blocked, unakuwa mmefungwa. Lakini pia inaweza ikawa ni katika afya. Umehangaika sana wewe kuitibu afya yako, lakini mbona haurudi kwenye hali ya kawaida? Hii tunasema ni dalili ya kwanza, kufungwa. Kufungwa katika kila kitu. Chochote utakachokifanya hakiendi. Kila utakachoamua kukipanga, ule mpango haukamiliki. Lazima ufahamu hilo. Lakini dalili ya pili ni bad dreams, kuwa mtu unaota ndoto mbaya usiku. Na hili nimelieleza kwa uzuri sana. Ndoto mbaya unaziota, mara uko makaburini, mara unachukuliwa na watu usiowajua, mara unalishwa nyama, mara unajikuta wewe ni mtu ambaye usiku unanyanyuka peke yako unatembea, mara ni mtu wa kushtuka shtuka mara kwa mara usiku, unajikuta zile ndoto za kukutisha, mara amekuja mtu amekukaba, tena unakabwa unashindwa hata kupiga kelele, nguvu zinakuisha. Lakini pia mara unajikuta wewe unapolala usiku nyoka zinakufuata nyingi, unaona unakimbizwa na nyoka. Wakati mwingine kuna watu wanaota kabisa wanakimbia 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 mpaka anajikuta anaenda angani anapaa. Hizi ni katika dalili mbaya sana, ni ndoto mbaya hizi. Ni jini anaitwa Sari'u, jini mwenye mbawa. Lazima watu wafahamu hilo. Kwa unaota ndoto mbaya ni dalili ya kuwa wewe tayari una jini, na kama kuna lolote unalifanya katika kazi mambo hayaendi vizuri, basi ufahamu tayari ni sababu ya hawa majini. Lakini ya dalili ya mwisho ni kufungwa katika afya. Unaweza ukawa wewe una maradhi yanakusumbua na umehangaika kuyatibu maradhi hayo, umetumia dawa za kila namna, umehangaika kwenda kwa wataalamu tofauti tofauti, mahospitali tofauti tofauti, lakini kama una jini katika mwili wako aliyekusababishia wewe kuwa na maradhi, basi fahamu hata utumie dawa kutoka India, hata utumie dawa kwenda hospitali za Marekani, nchi za nje ukatibiwe, kama ni jini amefunga, fahamu utarudi hapa ukiwa na hali yako ile ile. Hauwezi kurecover vizuri, hauwezi kukaa katika hali yako ya kiafya ukawa salama. Kwa hivyo tujitahidi sana kujua, viko vitu vingi sana vinavyotufanya tunashindwa kufanikisha mambo yetu, tunashindwa kukamilisha mipango yetu, lakini pia tunashindwa kurudi kwenye afya baada ya kuwa tayari tumepata maradhi, kwa sababu hawa majini wanakuwa tunao katika miili yetu na hatujui. Sasa wewe binafsi jitahidi sana kuwasiliana na mimi, nitakusaidia kwa mambo mengi sana. Uzuri na mimi niliwatangazia jana kuwa nimewaandalia vijana Balqis. Ni zawadi hii nimeitoa, ni kama ofa bure, niwasaidie tu watu waondokane na maradhi ya hawa majini. Niliwatangazia Balqis kwamba ina uwezo Wa kutenganisha yale madhara ambayo jini huyatumia kumdhuru mwanadamu yasiweze kumfika mwanadamu. Hii Balqis, na nilitangaza kwa uzuri kabisa, japo sijaielezea sana, lakini huwa ninapenda kumsaidia mtu popote pale ulipo, uwe ni mkoani Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, Mbeya, kote kule huduma yangu utaweza kuipata. Mimi sina masuala ya kihuni. Watu wanafikiria labda Dr. Fahimu muhuni kama wale wahuni wengine kwamba namtumia pesa Dr. Fahimu alafu dawa yangu haifiki. La, hakuna mtu ambaye ameshawahi kunitumia pesa akaacha kupata dawa yake. Wote wamepata. Na hakuna malalamiko ambayo utawahi kuyapata Mr. Pide Montana kwamba nilimtumia Dr. Fahimu hela yangu dawa sijapata. La, kila mtu amepata dawa.
Okay, tunashukuru sana.
Sasa hii Balqis nilitangaza, nimezindua leo, na niwaombe radhi wale waliofika asubuhi lakini dawa zikachelewa kuingia, ni kwa sababu ilikuwa nje ya uwezo wangu.
Oh,
Kwa hivyo na wameshazipata, zimebaki chache, na siku ya kesho nitaendelea kuwatolea. Napatikana mimi hapa jijini Mwanza. Napatikana katika jiji la Mwanza, jiji la miamba linaitwa. Katika jiji hili inapatikana Nyegezi stendi ya zamani. Nyegezi stendi ya zamani. Ukishuka Nyegezi stendi ya zamani, jitahidi kunipigia simu. Kuna watu wako pale wametegeshwa maalum, ambao mtu anaposhuka tu anataka kumuuliza unaenda kwa Dr. Fahimu, wanampeleka sehemu nyingine ili tu kuharibu sifa na jina langu. Kwa hivyo ukishuka Nyegezi stendi ya zamani, hakikisha unachukua namba zangu na unanipigia simu nikupokee uje ofisini kwangu. Na wale ambao mlio katika jiji la Mwanza, mnaweza mkaja mkaipata zawadi hii ya Balqis na ikawasaidia kutenganisha mifumo ambayo jini hutumia kumdhuru mwanadamu na ukabaki kwa salama ndani ya siku 7 tu, utaona maajabu yake makubwa. Nilitangaza ni kwa ofa ndogo ya shilingi 15,000 tu. Mimi sitaki kukupa gharama kubwa ukashindwa. Kuna vijana wanalalamika hawana uwezo, basi hebu jitahidini muipate na hiyo. Jitahidi, na unapotuma hela yako basi na ya kukusafirishia usisahau. Mimi siwezi nikatoa gharama zangu, nimeshakuandalia dawa. Tujitahidi sana. Na wale ambao mna maradhi makubwa, matatizo makubwa, nahitaji kuniona private.
ndio. Yeah, true that.
Private.
Yeah.
Basi unaweza ukafika ofisini ama ukanipigia simu nikakupa maelekezo namna gani utapata huduma zangu mimi private, binafsi.
Namba, namba sasa.
Tujitahidi sana. Namba zangu za simu na kutajia ni 0744 66 44 44. Ni 0744 66 44 44.